Serikali iliyopita tulikuwa tunaikosoa sana kwa sababu ya miili ya Wakenya kupatikana kule mto Yala. Saa hii tuliona tulipoanza maandamano na ikiongozwa na viongozi wa Azimio, tuliona vile watu waliuawa, wengine wakapotea. Tumeona mambo ya Gen Z, vile watu wengine waliuawa, wengine wamepotea, wengine hawajawahi onekana. Saa hii tumeona kuna mauaji ya makasisi ambao kanisa tunajua ilisimama na serikali hii mpaka ikakuwa serikali. Tafadhali suluhisha haya maneno ya hizi vifo ambao watu wanauliwa, wengine wanakuwa wanapotea njia ionekani. Tafadhali hiyo maneno Kenya Kwanza, sort out. Hatutaki maneno ya kupoteza makasisi wetu, hatutaki maneno ya Mkenya yeyote kupotea, hiyo hatutaki. Na niwaambie, kwa sababu jukumu ya serikali, jukumu namba moja ni kuhakikisha ya kwamba kuna usalama wa kutosha kwa wananchi wao. Kenya Kwanza imeshindwa na hayo. Tumeona viongozi wameanza kuuliwa. Sasa tunawaomba, ikiwa mmeshindwa kuongoza nchi, ikiwa mmeshindwa kuleta usalama kwa Wakenya, ikiwa mmeshindwa kuhakikisha ya kwamba vitu ambazo zimemilikiwa na Wakenya zimelindwa ipasavyo, ikiwa mmeshindwa hayo yote, tafadhalini resign, mjiuzuru, muende nyumbani, Wakenya wachague viongozi ambao watawahakikishia usalama wao, kwa sababu hiyo ndio jukumu namba moja ambayo mko nayo kama serikali. Niambie mashirika ya serikali, serikali ya Kenya Kwanza, jameni, wachaneni kukimbizana na viongozi ambao ni wa opposition. Hii haifai. Hii tuliiona wakati William Ruto alikuwa anatafuta uongozi, watu wake wanashikwa, lakini leo ni rais wa Kenya, na wale walikuwa wanafanya hivyo bado wako Kenya hii. Saa hii Wakenya wakipiga kura muende nyumbani, wengine mtaanza kujificha. Mlikuwa mnafanya hii serikali itaanza kutukimbiza. Jameni, tuachane na hiyo. Let us be objective. The state agencies, which is for example DCI ama vitengo vya usalama, viko hapo kuhakikisha kuna usalama wa Wakenya. Si ile mambo tunaona saa hii inafanyiwa, tunaona wabunge wanakimbizwa, wanashikwa, tunaona huyu kwa sababu ya opposition anakimbizwa, anashikwa, anawekelewa trumped up charges. Tafadhali tuachane na hiyo and let us be responsible. We have one country. Na hii tunaona watu wanakimbizwa, mnaendelea kuudhi Wakenya zaidi. So hiyo maneno jameni, tuangalie na tuheshimu Wakenya, tuheshimu katiba letu na tuhakikishe ya kwamba viongozi wote na Wakenya wote wanalindwa na wanakuwa wana usalama wao ni guaranteed na serikali ambayo imo mamlakani. Na cha mwisho ni kwamba tafadhalini, the more you continue harassing, arresting, using state agencies to fight for political battles, the more you annoy more Kenyans, the more you bring more poverty to this country. Ndio mashida mingi inaendelea kuongezeka kwa serikali hii. Tafadhalini tuache hayo na tushikane pamoja, tusongeshe taifa letu mbele. Nataka nichukue fursa hii niambie serikali yetu ya Kenya Kwanza wako uongozini na tuko na rais ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Ruto. Hakuna haja ya kushinda saa yote tunakumbusha watu mimi ni rais na mimi nitashinda wale nitakaoshindana na wao. Na niambie NCIC, tumekuwa na viongozi wako karibu sana na rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye mmoja ni Oscar Sudi, mbunge wa Kapsaret. Tuko na seneta wa Nandi Cherargei na tuko na Interior CS Kipchumba Murkomen. Tumekuwa tukiona yale wamekuwa wakisema kwa raia ati ya kwamba rais hawezi shindwa, tutafanya juu chini. Nataka niwaambie saa hii mko kwa mamlaka, wacha kutukumbusha vile utashindwa ama utashinda uchaguzi unaokuja. Uko kipindi, uko halfway your term. Tafadhali fanyia wananchi wa Kenya kazi. Na NCIC, kumbusha hawa viongozi, that is a very dangerous talk that is affecting instability of this country. Huwezi kuwa unasema ati kiongozi fulani hawezi shindwa. Hapana, maneno ya mtu kushindwa ama kwenda nyumbani, hiyo ni maneno ya watu wa Kenya.
Kuamua kupitia kwa uchaguzi unaokuja. Kwa hivyo saa hii si wakati ya nitashinda ama nitashindwa, ni wakati wa fanya kazi, na so far hakuna kazi tumeona. Jambo la